Habari mpenda teknolojia, karibu TeknoKona. Leo tumekuletea video nyingine ambapo soko la simu janja limekuwa likikua kwa kasi sana na makampuni pia yakifanya maboresho. Leo tuko na simu ya Infinix. Tuijue Infinix Note 40 Pro. Simu yetu ndio hii hapa, tuiwashe ili tuone vilivyomo ndani. Simu hii inatumia mfumo wa juu kabisa wa toleo la Android ambao ni Android 14, na mfumo huo juu yake una mfumo wa Infinix XOS 14. Kama kawaida, hawajaachana na teknolojia ya Magic Ring. Katika toleo hili kazi zake ni zile zile tu, kama vile kuonyesha chaji ikiwa inaingia, lakini pia kuonyesha dakika za simu inavyoingia. Moja kati ya kipengele kinachovutia zaidi ni mfumo mzima wa chaji na jinsi inavyofanya kazi. Simu hii inakuja na chaja za aina mbili. Ya kwanza ni ile ya kawaida ya waya ambayo ina wati 70, huku ikija na chaja nyingine ya wireless ambayo ni magnetic pad ambayo inatumia type C. Na kifaa hiki kinajishikiza katika cover la simu kwa kutumia sumaku wakati wa kuchaji. Kifaa hiki pia ni cha wati 15. Njia hizi zinarahisisha sana namna ambavyo unaweza chaji simu za Infinix Note 40 Pro kulingana na njia ipi ni rahisi sana kwako kwa wakati huo. Katika mfumo mzima wa chaja katika simu ya Note 40 Pro, teknolojia mpya ya wireless ambayo ni magnetic charge ndiyo inatambulishwa rasmi, maana matoleo ya nyuma kama vile Note 30 haikuwepo. Teknolojia ya All Round Fast Charging ambayo ina maboresho mengi zaidi ukilinganisha na matoleo ya Note 30, ambapo katika toleo la Note 40 Pro ufanisi umeongezeka kwa zaidi ya 200%, na huku teknolojia hiyo inayokwenda kwa jina la All Round Fast Charge 2.0, wakati kwa matoleo ya Note 30 ni All Round Fast Charge 1.0. Chip inayowezesha haya yote inakwenda kwa jina la Cheetah X1 ambayo inawezesha simu kupokea chaji katika mazingira mbalimbali, mfano kwenye baridi kali kama juu ya mlima Kilimanjaro na kadhalika. Chip hii inatoa ulinzi wa kutosha katika simu wakati wa kuingiza chaji. Hapa inaweza kugundua au kuhisi tatizo la umeme na ikatoa taarifa. Mfano, unaweza ukawa unatumia chaji ambayo ni feki na simu ikakwambia uibadilishe. Chip hii ni Cheetah X1, imetengenezwa na Infinix wenyewe na lengo lake kubwa ni kusimamia masuala yote ya mfumo wa chaja. Betri lake ni la miliampia pahawa 5000. Hiyo basi, bila shaka simu yako itaweza kukaa na chaja hata kwa zaidi ya siku moja kwa matumizi ya kawaida. Uwezo wake wa kujaza chaji kwa haraka umegawanyika mara tatu. Kuna smart mode, hyper mode na temp mode. Na mgawanyiko huu unakuhakikishia betri yako itaweza fanya kazi vizuri hata baada ya mizunguko 1600, yaani battery life cycle hizo. Smart mode ni dakika 20 mpaka kufikia 50%, hyper mode ni dakika 16 mpaka kufikia 50%, lakini temp mode yenyewe ni teknolojia inayowezesha simu kushusha joto lililopo katika betri ya simu ili kulipa maisha marefu zaidi. Na vile vile hapa chaji itaingia kidogo kidogo ukilinganisha na vipengele vingine viwili. Wireless reverse charging, huu ni uwezo wa kuchaji kifaa kingine kwa kutumia Infinix Note 40 Pro. Ni kwa mara ya kwanza kabisa unakuja katika simu za Infinix. Bila shaka haya ni mapinduzi ya maana kabisa. Simu hii imekuja na teknolojia ambayo inaipa uwezo wa kuwa kama power bank ambayo inaweza kusambaza chaji katika vifaa vingine. Uzuri wa hapa ni kwamba inawezekana kusambaza chaji kwa njia mbili, yaani kwa njia ya waya. Mfano hapa utachomeka waya katika Note 40 Pro na utachomeka nyaya katika kifaa kingine ili kukipa chaja, ambapo itakuwa inatumia wati 10 kwa njia ya bila waya, yani wireless, ambayo pia itakuwa inatoa wati 5 peke yake. Jinsi ya kuwasha reverse wireless charging, unaingia setting, kisha unaenda battery and power saving, alafu charge, alafu unawasha reverse wireless charging. Naomba nigusie mambo yaliyonivutia zaidi katika upande wa charge. Katika mfumo huu wa chaji kuna vipengele vingine vitatu ambavyo vimewekwa na kampuni ya Infinix, na kwa hili wanahitaji pongezi kubwa sana, maana kwa teknolojia ya sasa wanakuwa wamepiga hatua kubwa zaidi. Kipengele cha kwanza ni bypass charging. Fikiria wakati unacheza game ama kuangalia video mbalimbali kama vile sinema na kadhalika, betri lazima itakuwa imewahi kuisha.
Vipi kama unaweza kufanya yote hayo huku unachaji simu yako, lakini vile vile betri la simu likawa halihusishwi na chochote? Hapa kinachofanyika ni kwamba chaji itaweza kuliruka betri na kuingia katika kifaa moja kwa moja, huku dhumuni likiwa ni kulitunza betri hilo, maana yake liwe na maisha marefu. Teknolojia hii ni salama kabisa na haina madhara yoyote kwa kifaa, maana hata joto litakuwa limepunguzwa kwa nyuzi 4.5 za centigrade. Kipengele cha pili ni uwezo wa kuchaji simu kwenye maeneo yenye baridi kali, extreme charging at negative 20 centigrade. Kupitia teknolojia iliyopo katika simu hii, ni wazi kwamba utakuwa na uwezo wa kuchaji kifaa hiki hata katika maeneo yenye nyuzi joto za chini ya sentigredi 20. Ni wazi kwamba kuna mabetri ya vifaa vingi yakipata baridi ya hali ya juu hayawezi kuwasha kifaa mpaka yabustiwe. Kipengele cha tatu ni AI Charging Protection. Ni teknolojia ambayo inausoma mwenendo wa utaratibu wako wa kuchaji simu, na kama ikitokea umeiweka simu yako chaji nyakati za usiku, basi ikifika 80% itaacha kuchaji kifaa hiko na kumaliza 20% baadaye, karibia wewe unavyotaka kuamka. Hii inasaidia kulinda ubora wa betri, na ndio kwa kiasi kikubwa simu zetu zinajua wakati unapokuwa umelala, maana ni wakati pekee ambao simu inakuwa haitumiki sana.
Nimekuelezea vitu vingi kwa siku ya leo. Je, ni kitu gani ambacho umekielewa vizuri zaidi, lakini pia ni kitu gani ambacho ungetamani kukielewa kwa undani zaidi? Tuandikie kwenye sehemu ya comment, lakini usisahau kulike, kucomment, lakini pia kushare. Kwa maelezo zaidi unaweza ukatembelea kurasa za kijamii za Infinix Mobile TZ. Tukutane kwenye video nyingine ya TeknoKona. Bye bye.